Mambo shemu.
Poa.
Kwa hiyo toka muda niliyokutuma sasa hivi ndo unarudisha hiyo miguu yako nyumbani. Unategemea mimi napika saa ngapi? Na unajua kabisa na ratiba ya kutoka.
Kwenda pale watu tumekula kachori. Kumbe ila yenyewe anayo nusu, imagine.
Na shoga yangu nakupenda kula.
Siku Maifa, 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 who is Maifa? Yaani tukai tukakaa tukarelax ni Maifa tu. Achana naye, mwanamke gani huyo?
Hebu mwambie na mwenzio kwanza huyo. Yaani afanyeje ili apate huyo mchumba? Yaani yeye yupo tu ndani. Yupo, yupo, yani yupo.
Eh, mama.
Wewe kijana.
Ah, shemu wangu mie huyo.
Ah, shem kama shem, nipangilie.
Zunda mambo.
Poa, mambo zenu?
Poa shemu. Vipi, una kipindi gani leo? Naona uko mbio.
Suna kigiza chenyewe ndo hicho, jua linaelekea kuzama. Naingia zangu geto nikaandaendae mambo, si unajua tena. Wewe mwenyewe ndo hivyo, hautaki kuja hata kasiku kamoja ndugu yangu. Shem bwana.
Ni kweli shemu, shida huyo ndugu yenu naye sasa hivi kipengele. Kila nikimuomba nije, yeye hataki. Labda awe na shida na mimi tu ndo ananiita niende. Lakini shemu, wewe unavyoona Mesha atanioa kweli? Sema kweli shemu wangu. Sema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Ah, shem bwana, ule dogo ni vipengele vingi. Sema kwenye swala la ndoa ni makubaliano kati ya watu wawili. Sasa kama nyie mmepanga, si kina nani tupinge? Sema tumekaa chini tunaombea kwa Mungu, jambo litatimia.
Ni kweli shemu unachokiongea. Mimi niko tayari kwa hilo. Ila Mesha sidhani kama atakubali. Halafu shemu au basi.
Maifa shoga yangu naye unakera.
Mama Zanula huyo. Umeshindaje mamangu kipenzi?
Salama mwanangu, pole na kazi. Pole sana. Taonekana umechoka. Maskini. Nimeshapika chakula, nenda ukale. Kisha uniletee vyombo nimalizie kuvisuuza huko. Sawa mziwanda wangu.
Kazi? Kazi gani tena mamangu? Alafu kwa mimi nipate kazi bila kushirikisha mama? Mimi sina kazi. Mama, maneno mabaya hayo mama.
Kwani mtu akitoka asubuhi na kurudi jioni, tena akiwa amerudi amechoka, mimi najua amekwenda kutafuta riziki. Sasa leo ukiniambia una kazi na kushangaa mwanangu Zanura.
Sawa mama, ni wote wanaorudi jioni wamechoka. Lakini mimi sikuwa hata kazini, nilikuwa tu kwa shoga yangu huyo Anisha, napiga piga story basi. Hapa nimechoka kweli. Ila namuomba Mwenyezi Mungu. Hivi karibuni mambo yatakuwa sawa mama. Hizi kazi hizi mbona tutakuwa nazo nyingi tu. Vipi mama, umepika nini kwanza?
Obi. Nakuaje mzee?
Bila kumwagilia vipi?
Hivi hapa mtaani wewe unajikuta nani? Eh? Unajikuta Mondi au Kiba, si ndio? Yaani kila demu unayemuona hapa mtaani unataka utoke naye, si ndio? Sio kila chaka la kuvamia, sawa? Machaka mengine yana upupu na kazi ya upupu ni kuwasha.
Mwanangu, mwanaume huwa achambi. Sawa? Wanaochamba watu wa kike, wewe mwanaume unatakiwa ufunguke. Usiongee kwa mafumbo kwa unaimba mipasho. Shida yako nini? Funguka, una shida gani mwanaume? Sasa unaongeongea tu mara upupu, mara Kiba, mara Mondi, yote ya nini sasa? Shida nini? Sema mtu wa kiume, jikaze basi.
Au sio? Ona mipasho, ila ukweli umefika.
Kweli gani sasa? Oh, umesikia wewe? Sawa. Narudia tena, mwanaume huwa achambi. Si unaelewa? Kwanza una itikadi za kike wewe. Sababu mwanaume lijali hawezi weka misokoto ya nywele kama mtoto wa kike. Hiyo mitindo ya kike hiyo. Kaa shosti rafiki yangu eh. Wewe vipi unachamba chamba unaboboja boboja rafiki yangu, afu mwanaume funguka, shida yako nini wewe? Au kwa sababu umeweka vitunguu ndio maana ungeongea sana eh?
Mwasha, mbona nini lakini wewe?
Kama wewe unashinda kusema, acha mimi nikusaidie kusema. Shemeji, hapa ninapokuambia Maifa hajala tangia asubuhi. Yaani kama una uwezo tu msaidie, mpe hata 5,000 akanunue chips pamoja na juice apate kula. Shoga yangu useme mficha uchi azai. Shauri yako.
Mwasha, umearopoka. Huna hata kaba.
Sasa sikia shemo, ni mambo madogo. Ungekuwa unaniomba Mercedes labda ama Morano huko ma Range Rover ningeshindwa kukupa. Lakini chips tu. Usiwe unazunguka zunguka sana. Hivi ni vitu vidogo shemu, naweza nikakusaidia. Sawa eh? Ungekuwa labda unaniomba vitu vikubwa ungeshindwa kuniambia, lakini vitu vidogo.
Asante. Asante shemu.
Kule ni maisha.
Muone unajichekesha chekesha kama maraka una danga jipya. Una taa hela nzuri eh. Ulipokuwa unakaa kimya, ungepata wapi? Shoga yangu mjini hapa changamka, kuja na jembe utalima lami. Haya, shemeji asante.
Udugu wangu wewe tatizo unanisema sana. Utazani umeambiwa shemeji yako anagombea wenyekiti wa mtaa, wakati shemeji yangu hata hana mpango huo.
Bwana ulikuwa uitaki, mtu ondoke huko. Shemeji bye.
Eh bana, poa bwana mashemu.
Shemeji bye, asante.
Pamoja bwana.
Msichana kama wewe unaondoka asubuhi, unarudi jioni, kumbe una kazi wala kibarua, alafu ukirudi mama chakula. Mungu jamani, hebu naomba umtetee huyu mtoto. Unajua Mungu anamsaidia mtu yeyote wakati wowote kwa kile ambacho anachokihitaji, kwa kuwa sisi ndio tunayemtegemea, maana sisi ndio viumbe wake. Sasa ukiniambia ulienda kwa shoga yako, unarudi unakaa kitako, ubongo unafanya kazi kweli? Na hapa nyumbani hizi kazi anafanya nani? Nimekuwa usigeli wako ndio eh?
Sasa mama na wewe, siongee polepole mpaka majirani wajue kwamba ndo nimefika sasa hivi. Ah, mama unabwata sana, punguza sauti. Siri za familia hizi.
Hebu njoo tukae hapa tuongee. Maana naona sasa pia unanipangia hata kwenye kukukanya. Mimi nachojua mzazi mwema haachi kuongea na mtoto wake. Mwanangu, tokea nimeanza kuelekeza naona unielewi. Unabaki kuyarudia yale yale. Wacha tu niendelee kuongea japo unaniona nabwata, nabwata. Ni mzazi ambaye anayempenda mwanae haachi kuchoka kumwelekeza.
Mama, yaani kuambia wache kelele ndio umeamua kabisa upige kelele uongeze. Ubwate ovyo sasa. Mama, nimeshakwambia nishaelewa. Hata kama ndio kunifunza, ndio mbele za watu niite mwanangu Zanura, kaa hapa hivi na hivi na hivi na hivi. Hivyo naelewa. Mpaka uongee mbele za watu jamani.
Kwa hiyo unachokifanya ni kubembeleze. Maana kama kuongea kwa utaratibu nimeshaongea sana. Labda majirani wakisikia utaona aibu. Wewe unatoka, unazurura, unarudi una chochote.
Mimi nimekuelewa mama yangu. Mimi nimebadilika sasa hivi. Nimekuwa mtoto mwema. Hutaona tena hizi purukushani. Sawa mama? Nakupenda.
Na mimi nakupenda mwanangu. Ah, wape maji hao.
Sikia, sio kila mwanamke unayemuona hapa mtaani anapendeza, anavutia. Kuna watu wamewekeza pesa zao, sawa? So muda mwingine wanaume pia wanaolewa. Chunga, unaweza ukaolewa.
Sikia Shangingi, toka muda mrefu nimekwambia unachamba sana rafiki yangu. Yaani unaongea maneno mengi. Sema nini? Ni haki yako kuongea hivyo kwa sababu hata kichwani mitindo ya nywele uliyoweka ni watoto wa kike, mshikaji wangu. Umesikia? Mwanaume wa kweli anakuwa hip hop muda wote. Na hip hop inasema ukweli, funguka, shida yako nini? Sasa mara tunagaramia, mara sijui utaolewa, mara sijui na nini. Kwa babu, wewe jiangalie wewe. Mi Obi sio Obi tu, Obi mtu mbaya. Funguka, na shida gani?
Revina, hivi kweli kabisa unataka uondoke bila kula?
Usijali bwana, hapa ni nyumbani.
Nitakuja kula siku nyingine. Tutashinda, tutalala, tutaamka, yani.
Haya.
Mama, nataka nikuage, nataka niondoke.
Abe. Ah. Na wewe umemruhusu aondoke?
Mama, nimemwambia mtoto wako. Haya. Mwambie wewe mwenyewe mama.
Mami, nataka niende, nitakuja siku nyingine.
Sawa. Karibu sana mwanangu. Yaani hapa nyumbani kwako kabisa, usisite kuja unisalimia mara kwa mara mwanangu, sawa?
Sawa mama, usijali, nitakuwa nakuja.
Haya, ila huyu shoga yako huyu, yaani nimemchoka kwa kweli. Nimemchoka swa. Sawa? Yaani ananichosha.
Usimseme sana rafiki yangu bwana mama, atakuwa ameshakuelewa. Yaani unamfanya mpaka anakosa raha.
Hajanielewa huyo. Yaani hajanielewa hata. Yaani hataki kila kitu hapa ndani. Wewe unafikiri nitaacha kumchoka? Eh? Anataka nini sasa? Unataka nini? Yaani yupo mzigo tu, mzigo yani mzigo tu. Ti umetulia unasubiri kuondolewa ukawe pale haya.
Mama ameshakuelewa.
Hanielewi huyo. Huyu hatonielewa huyu. Lakini itafikia mwisho tu. Itafika mwisho. Haya. Mimi nakumisi wewe tu. Lakini ngoma hiyo. Ni kweli mwanangu nimemzaa mwenyewe, lakini ingekuwa mtoto wa dada, ningeombea dada yeye. Mwanao huyu. Lakini ndo nishamzaa mwenyewe tena nampelekea nani?
Usimwambie hivyo rafiki yangu.
Sawa mwanangu, nikutakie safari njema. Mimi acha tu nimwandalie babako chakula, maana akirudi huko asipokuta chakula, hey, kama unavyojua. Yaani kama mtoto mdogo hizo kelele zake. Tena ni afadhali hata huyo mtoto. Utampa ziwa atanyonya atatulia. Yeye sasa chakula kiko wapi mama, nyumba nzima hii hapa. Utafikia anacheza sebene. Haya, niko jikoni mwanangu.
Haya, wewe nenda kamwandalie tena. Sinajua tena babangu.
Ila umekataa kula.
Tutakula siku nyingine mama.
Haya, siku ukija ugali na mlenda.
Sikia, si ombi, ni amri. Achana na Zanura. Unamng'ang'ania wa nini? Ashasema hakutaki, ana mtu wake ambaye ni mimi. Achana na Zanura bana. Eh? Unamng'ang'ania wa nini? Wazazi wake washanikabidhi. Zanura ni wa kwangu. Achana na Zanura. Acha kufuatilia maisha ya Zanura, sawa? Endapo nitasikia chochote tena, ama zako ama zangu.
Poa. Babu, mimi umenisimamisha ngoja bwana, unaletea mada ya msingi, mada ya kutafuta pesa. Alafu unaniambia kuhusu utumbo mmoja tu Zanura rafiki yangu. Wewe vipi babu, mbona kwa mshamba wewe? Sasa Zanura ndo demu wa kufanya wewe hangaike wewe uanze kuongea na wanaume wenzio kama hivi barabarani. Wewe mtoto choko nini wewe? Sasa ukirudia nitaanza mimi sio wewe. Sawa.
Sikia, inatakiwa ukubali Zanura ni wa kwangu na atabaki kuwa wangu. Sasa hizo ngonjera zako, drama zako unazozileta hazina muda.
Au sio? Kana message ikatuma yeye. Mbea ache shobo.
Na wewe usichelewe sana kuja kutuona rafiki yangu. Na mambo mengi sana moyoni mwangu natamani kuzungumza na wewe.
Usijali kipenzi, muda wowote saa yoyote nipigie, nitafika hapa kwa wakati.
Unajua nini mpenzi wangu? Nilikuwa nawaza mtu kama wewe unawezaje kunipenda mimi?
Kipindi huna bodaboda ulikuwa unaona ndani kama mgonjwa, ulikuwa unaona kama maiti ueleweki. Sasa hivi umepata bodaboda unajiona umemaliza. Hakuna shida. Maliza baba. Si bado tupo akina Mwashamba.
Oh. Jana sijui umemnogesha huyo jamaa huyo danga mpaka akakununulia t-shirt.
T-shirt nimeshakununulia.
Wii, kweli. Iko wapi?